A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi, kipenzi chetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa mzee wetu, hoja yetu, maladhi ya nafsi zetu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair Ali Mbwana, Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabir Mnuma, wajumbe wote wa Baraza la Ulama mliokuwepo meza kuu, viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na jumuiya zake, lakini wageni wetu pia, nisimsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu kipenzi changu Albert John Polito Chalamila, na wageni wote waalikwa, wakina baba, wakina mama, pasi na kuwasahau mabalozi, niwaamkie kwa maamkizi mema yenye baraka tele yenye kuashiria amani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa, jambo ambalo tumelianza tangu juzi, jambo muhimu sana ambalo Mheshimiwa Mufti umekuja nalo, nitangulize kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, lakini akulipe kwa hili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, yoyote aliyokumbusha akaanzisha jambo jema katika Uislamu kama hili, basi Mwenyezi Mungu humlipa, pia humlipa malipo ya wale ambao wataandamana naye katika kulifanya. Mwenyezi Mungu akulipe kheri ya jambo hili, na sisi wote tunaoshirikiana wewe pia Mwenyezi Mungu asiache kutulipa. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, leo kama nilivyotanguliza kusema, tunahitimisha jambo letu hili la kuwaombea wazee wetu katika kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tansawul fadla bainakum, msisahau mazuri na mema mliokwisha fanyiana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwaomba tuwe pamoja katika yale yote ambayo kwamba yamepangwa kufanyika hapa. Yote lengo tutakaoyafanya thawabu zake ziwafikie wakale wetu. Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema, mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silatil madhi khilaba, akimaanisha mfano wa watu wanaoendelea na maisha yao lakini wakawa wamesahau wakale wao waliowasaidia kwa kuwazaa, kuwalea, kuwafundisha, kuwashauri, ikawa wao leo hivi sasa wanafanya mambo lakini hawana habari nao japo kwa dua. Anasema mfano wa watu kama hawa sawa sawa na machokoraha. Mwenyezi Mungu asijalie katika hao. Au kama ghulubina ala dhakira, au sawa sawa na watu waliochanganyikiwa ambao wakati wote wao wanalalamika, wazazi wetu hawajatufanyia hili, hawajatulea, hawajatusomesha. Karibuni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu. Zamani tulikuwa inajulikana Dar es Salaam ni jiji la gharama, la lawama, lakini sasa ni jiji la salama kama inavyojiita wenyewe Dar es Salaam. Karibuni sana na wageni wote, Mwenyezi Mungu atawabariki katika yale yote yatakayofanywa hapa. Wama alaina illa balagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.